Hujambo mtazamaji, zimetimia saa 5 majira ni asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Hujambo, karibu ni kujuzi yanaibuka na kugonga vichwa vya habari katika taarifa hizi za yanayojiri, ikiwa yapo mengi tuliyokuandalia. Tutakuwa tunafuatilia matukio mbalimbali yanaendelea kuibuka kote nchini, kupata sauti za Wakenya kutoka maeneo ya mashinani kuhusiana na mjadala ambao tutakuwa tunaendeleza studioni katika awamu ya pili hadi ya nne ya taarifa za yanayojiri leo, tukiwa tunaangazia fidia kwa waathiriwa wa zile dhulma za haki za kibinadamu wakati wa maandamano, swala ambalo rais ameliibua majuma mawili yaliyopita, na tutakuwa tunaangazia iwapo wale waathiriwa wanahitaji fidia katika fedha ama katika masala yepi, tukiwa tunaangazia pia haki za kibinadamu na tetesi ambazo zinaibuliwa kuhusiana na masuala ya fidia tangu rais atoe tangazo hilo. Nitakuwa na kujuza hayo na mengine mengi. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa. Na tukianza na taarifa, tuanze na taarifa hii ambapo maseneta wametoa wito kwa Wakenya kuwaepuka viongozi wanaoendeleza chuki za kikabila kwa sababu ya maendeleo yanayotekelezwa katika baadhi ya maeneo nchini. Spika wa bunge la Seneti Amason Kingi akiwa na kundi la maseneta wengine wamekashifu baadhi ya viongozi kwa kuchochea ukabila humu nchini. Kingi alisema Wakenya wote wanastahili maendeleo bila kujali kabila na itikadi zao za kisiasa. Alisema kila Mkenya anastahili maendeleo kwa sababu wao ni walipaji ushuru humu nchini. Pia alikashifu baadhi ya viongozi wanaoegemea upande wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambao wanapinga maendeleo ambayo serikali inatekeleza katika eneo la Nyanza.
All of us belong in this country. Let there be equity. Let us support the president to bring about true equity in development in this country. So for those who are stuck in the past, for those who still have hangover of the past, na bado wanataka kula mikate miwili, we are telling them we're going through the narrow gate.
Right Honorable Raila has been misinterpreted on the matter of CDF. The bill to rationalize and regularize the CDF is before the Senate. And I want to assure you that we are going to look at that bill, we are going to restructure it, we are going to reorganize it, we are going to rearrange it to ensure that, number one, we remove politicians from the CDF.
Na seneta wa Vihiga na